Nekwa.
Nkoteba. Siuzi ng'ombe. Epo.
Mbona kama
Kanunueni hizo bajaji na pikipiki. Nyie si madereva bodaboda na wajua tu.
Halo, niambie shoga yangu. He, yaani mwenzio hata sielewi. He, yaani leo ndo siku ya vikoba shoga yangu, alafu hapa hata sielewi. Yaani sina hata shilingi 10, si unanielewa? Na hata sijui napataje shoga yangu.
Kama maisha minapanda sintoshuka, wema wangu nilofanya umenifunza, itamutunda kafanana na kidonda, tunze heshima hata kitanda cha kamba. E, kama mzigo wa mapenzi ntotua. Ai, Aisha Amina, ishiwe tabu kisa nimekuchagua. Abugi nami superstar, ile kiutu zima,
Sijui wewe mwenzangu, sijui umepata? He, usiniambie shoga yangu. Sasa tunafanyaje? Hata sielewi shoga yangu. He. Mimi hata sijapata na sijui nafanyaje mpaka saa hizi. He. Haya, basi ngoja nione itakavyokuwa. Nikipata nitakujulisha. Eh, shoga yangu. Haya.
tukiwa mbele wataisoma namba nyuma girl. Yaani Aisha Amina ninavyompendea mimi, si unaona? Yaani anaelewa jinsi ya kuishi na watu wenye ulemavu, si umeona? Hapa mtu mwenye ulemavu hapa hapandi, lakini hapa anapanda hapa kwa sababu ya matatizo yako hapa, yaani napanda, umeona? Aisha, Aisha Amina anamandede mndre oh tate nane tuseme Amina hapo au umenyamazia kandre ah mvye ah sitiambe Amina utita takoshe mome mingeniongera ndaimi ah ani nyonta waka ukontira Amina we sikubuya kwa Amina sikubuya iwe Amina we ushe utie hiti ambewe ah.
Poa.
FATU. Vipi?
Be, mambo.
Shwari, niambie.
Poa mzima.
Ah, safi, naona unafanya kidogo usafi hapo.
Karibu.
Asante. Sasa, unajua nimetoka hapa nje, nilikuwa nafuatilia maongezi yako. Inaonekana kama vile siku ya leo kama vile haupo sawa kiuchumi hivi kidogo.
Ndio hivyo.
Ah, changamoto. Hebu twende ndani basi kidogo tuka zungumza sasa mawili matatu kidogo. Hata hii shida yako hapa kidogo ya vikoba koba nini tunaweza tukaweka sawa pia.
Ndani tena.
Jirani yako mimi chumba hichi chumba hichi waniogopa, ningetoka mbali sawa. Hapa na hapa. Eh?
Hata sijakataa sawa jirani, lakini sio ndani mwenzangu.
Ah, basi hatukae chumbani mama. Si sebleni hapa. Si unajua hapa kuna seble kuna chumba. Twende kwenye seble. Sio chumbani.
Haya.
Sawa. Ah, karibu karibu karibu.
Wewe Shola. Kaka, kaka yule mwanamke nilikwambia sio kaka.
Hebu ngoja kwanza.
Mimi haiwezekani hii aisee, haiwezekani. Amina. Ah. Sasa Amina iwe. Ah, mimi siendi kokote aisee. Nitakaa hapa mpaka urudi. Aisee hapa meshondo. Amina. Oh, mndenga unkome mvyenga unkome iwe aisee. Tuseme Amina mimi nimekosea nini? Lakini hapana aisee, Amina hawezi kwenda. Tuseme ameenda kudanga huyu.
Ehe, haya mwanamke gani?
Irene. Irene kwambia mwanamke sio.
Irene huyu Irene ndio.
Huyu huyu alikuwa anakaa naye hapa nyumbani, huyu huyu.
Wewe umemwona hapa?
Mapanda njia pale na nilina mshikaji mmoja ametokea sijui mjini.
Una uhakika?
Nina uhakika nimemshuhudia kwa macho yangu.
Twende.
Ona waliotamani upofu dunia sipate kuiona. Kozi ukiuliza uchungu na maumivu ya mahaba, uhai kitanzi na sumu ndo vyema walivyonokona. Sana na kumshukuru Mungu ni vigumu kwenye huba, walioona bora kipigo au afe kwa mkongoto. Chozi kulia kesho kushoto, hana tofauti na mtoto. Wapenzi manisani, mapenzi ni shetani, aitena yana thamani, pesa mbele kuna imani.
Fatu, najua nikwambie kitu.
Be.
Na kwa nini pale nilikwambia jambo moja kwamba kuna kitu nimekiona hivi, ulijua ni nini?
Kitu gani?
Hapo ndo mahala pake. I say, Fatu, yani ule urembo niliouona pale kiunoni mwako pale wakati unaongea na simu afu ukabinua t-shirt hivi, kwa kweli umenivuruga vibaya mno. Yani hamna vitu ambavyo ninavyopenda kwa mtoto wa kike kwenye maisha yangu mimi siku zote, kama nikiona urembo kama ule. Na siku zote waga navurugwa na nachanganyikiwa na nakuwaga nipo tayari kwa lolote kwa muda huu haswa.
Wewe.
Yani kama awali nilivyokuambia kwamba ninavyokupenda na nilivyokuwa nakuhitaji na nilichokiona leo ukichanganya na ule upendo, yani kama asilimia sasa zimepitiliza hata
Amina, ona Amina kichuna na ngozi kanchuna na cheni nirie dini nitabadili, sije nikawa kituko. Yeah. Oh, otate nane otate moyo wangu uno. Tuseme Amina, mimi nitaishi unyonge hivi mpaka lini? Akini
mia. Kwa kweli hata ile shida yako nilikuwa unaongea pale nje ya mambo ya kikoba, sijui nini sijui nini, yani hivyo vyote mimi nadhani kwa kukubali wito wangu wa kuingia hapa ndani, nadhani zote zitakuwa zimeisha. Kwa sababu mimi napenda urembo, sawa? Napenda urembo kama ule uliovaa, na imani kwamba kitendo cha kuingia ndani tu kwamba wewe tayari umeshakuwa wangu. Kwa hiyo nipo tayari mimi nikununulie zile cheni ambazo za gharama. Kuna zile za silver zile, halafu nimeona kama vile umevaa rangi moja, lakini nataka uvae rangi tofauti, yani hapo upige nyeusi, upige nyeupe, upige blue, upige njano, yani hicho kiuno kijae. Si unaelewa?
Haya sawa, kama ndo ugonjwa wako.
Ndio nakwambia sasa.
Ukimkubali mimi utapata shida gani? Ah. Ona anavyonitesa. Sina imani mimi mahaba. Oh. Tuseme amina. Nikikwata mpaka ninashindia. Ah, mama yangu nalala hapa hapa ise sikubali. Leo nalala hapa hapa ise sikubali kabisa. Yaani hapana. Sitie michanga. Nyumba mpenzi wangu ise. Amina mimi utamkuta hapa. Yaani leo nasema siondoki. Leo siondoki hapa. Siondoki mimi. Ah, siondoki.
Haya.
Mimi ndio ugonjwa wangu, mimi ndio ugonjwa wangu Feti, ndio ugonjwa wangu kabisa, ni nikwambie. Yaani umenivuruga, umenichanganya, ni umenimaliza.
Basi sawa.
Haya, labda una changamoto nyingine yote tofauti na ile ambayo ulikuwa unaongea nayo pale nje na shoga yako kwamba mambo ya kikoba unadaiwa sijui shilingi ngapi ulisema. Je, kuna nyingine labda tofauti na hiyo, labda hapa ndani kuna deni lolote au kuna kitu chochote ambacho kinachokunani? Kwa sababu mtoto mzuri kama wewe hutakiwi kuwa na shida za hela hela, wakati sisi zipo tu na zipo kwa ajili ya watu kama nyie, ambayo mwenye urembo kama vile na mwenye mvuto kama hivyo, inabidi nyie ndio mule. Hebu niambie.
Yaani hapo ningepata hiyo 45,000 ya kikoba,
Ndio.
ndani gesi yangu imeisha na hela ya kula leo, hapa ingekuwa safi.
Ni hayo tu. Kwa ukishapata hivyo, yani moyo wako wote umesuzika. Yani hivyo vitu vyote, shida zote zimeishia pale kwenye mlango. Yani hapa tena kila kitu kimekaa. Na hiyo 45 unadaiwa wewe, mimi nitakupa 50, achana hiyo 45. Au mambo ya kula nini, mimi situpo mimi na wewe leo. Suna haswa.
Kweli.
Mimi tupo mimi na wewe leo. Yani naomba japo dakika 30 tu au nusu saa ambayo tutakaa hapa ndani, kila kitu kitakuwa kimeenda vizuri bila hata shida yoyote. Mlango unauona ule pale. Hapa tupo sebuleni. Hapa sebuleni ni sehemu tu ya maongezi, lakini sehemu ya kupumzika ni kule chumbani. Hizo shida zote zitaishia kule.
Vipi shoga yangu,
Ah, safi.
mambo yanasemaje?
Ah, mambo ndio hivyo mabana nivuruga ubongo tu hapa.
Mbona umepooza hivyo? Sijakuzoea hivi.
We acha. Sina hela, si unajua tena.
Yaani mwenzio hapa nilipo nina furaha, hata sijui nikwambieje shoga yangu.
Eh, eh. Haya tena furaha ya nini?
Shoga, si unamjua yule mpangaji mwenzangu yule? Yule mfupi mfupi hivi ana kimtumbo cha mchongo yule.
Eh. Ah, yule kama mfupi mfupi hivi.
Huyo huyo shoga yangu.
Ehe.
Halo mzee mwenzangu. Habari za saizi bwana?
Habari mzuri.
Si mpangaji wangu Fatuma nimemkuta.
Fatuma bwana hayupo.
Fatuma hayupo?
Katoka kidogo.
Da. Nilikuwa na ahadi naye, nilikuja leo nifate hela ya usafi pamoja na hela ya umeme. Kwa hiyo nilikuja kukusanya pesa yake.
Sasa bwana, kwa mazingira namuona yule mtoto pesa hana.
Basi mwenzio leo nilikuwa najiosha zangu vivyombo vyangu pale nje. Bibi, kumbe huko nyuma shoga yangu si nikakaa vibaya kaona ule urembo shoga yangu.
Eh, eh.
Mambo yetu yale ya kiunoni. Si akayaona babu yule. Kumbe babu yule ndio ugonjwa wake, kachanganyikiwa. Ninavyokuambia. Ho, Fatu vipi? Nikamwambia poa. Oh, sijui mimi kuna kitu nimekiona, naomba uingie ndani tuongee. Kaambia we. Nikamwambia haya poa. Si unavyonijua shoga yangu. Nikazama ndani.
Kwa hiyo bibi, kama mpangaji mwenzie, nimeamua kujitolea pesa hii.
Sasa unatoa pesa wewe kama nani?
Fatuma jinsi ninavyoona mazingira yake, pesa hana. Bibi nimejitolea. Na umeona kabisa pesa ilivyokuwa ngumu, nimeitoa sehemu gani? Umeona.
Alafu wewe unajua unanichanganya yani. Wewe pesa unaweza kudai nyingi tu. Leo wewe unataka kumlipia Fatuma, nimekwambia nataka nionane na Fatuma. Kwa hiyo unataka kumlipia Fatuma wakati wewe mwenyewe anakudai.
Nasemaje? Maswala ya kudai bibi pesa na Fatuma ni tofauti. Wewe umekuja kwa ajili ya Fatuma. Sasa pesa ya kwangu bibi utasubiri. Pesa ya Fatuma nayo nikamwambia nitoe nikupe. Tatizo liko wapi?
Kufika pale babu anajimaliza. Oh, sijui nimeelewa, sijui vitu kuna kitu nimekiona, yani umenichanganya. Nikamwambia usijali. Ehe. Una shida gani?
Kamwambia yani hapa nilipo nadaiwa 45,000 ya vikoba, sina gesi ndani wala hela ya kula leo. Bwana shoga kakubali vyote, kanijazia gesi, kanipa hela ya kula na hela ya vikoba juu shoga yangu. Sasa nashangaa unakaa kizembe kama hivi.
Nipate mimi nipatie wapi mwenzi? Nimekaa hapo nakwambia napigwa simu, nakwambia mkeo ananipiga makelele.
Dada we. Sasa ninavyokuambia, kesho asubuhi na mapema huwa ushafika pale. Si unanielewa? Yaani usisahau kuvaa huo urembo wetu ule. Si unajua shoga yangu. Uje ulichanganya yule bwana alikupe pesa. Si unajua kesho Jumatano.
Alafu usinione nazungumza namna hii. Nitahitaji pesa zangu zote ambazo unazo. Nimekwambia namhitaji Fatuma anipatie pesa zangu. Unanipa iweje kwanza? Ukoje nayo Fatuma mpaka umtolee pesa?
Nasemaje bibi ni mpangaji mwenzile Fatuma yupo. Hii pesa unachukua uchukue?
Sichukui hiyo pesa hiyo.
Uchukue.
Alafu nimeangalia wewe unanifuatilia sana katika hili yani. Kila ninapokuwa nakuja kufuata hela zangu unamtetea mtu ambaye tofauti. Wewe ushiriki na hilo kutaka kunipa pesa yangu mimi. Unamzungumzia tu Fatuma. Nimekwambia nahitaji nionane na Fatuma. Unaye namba yake ya simu?
Yaani kabla ya saa 5 hiyo issue wewe tushakamilisha.
Sawa. Yaani ikiwezekana hata sasa, si unajua kwanza sielewi. Huko vikoba amenipigia simu, nalipiga ile toi langu nalo halipatikani, yani shida tupu mimi na majanga wewe mimi.
Achana nalo bwana hilo zuzu lako, mtamalizana wenyewe, mshazoeana, mtajua wenyewe. Wewe fanya hichi ninachokuambia. Utakuja unishukuru.
Wewe.
Ndio hivyo shoga yangu. Kesho mapema asubuhi.
Usijali dada kwa hilo. Si unajua gani nilivyo.
Najua una kazi mbovu.
Sinaga umbambamba.
Ndio hivyo shoga yangu.
Mjini hapa tumekuja kutafuta.
Sasa bwana Kipuli, dalali,
Ehe. Ndiye.
nimekuita hapa kwa jambo moja tu, nataka nikueleze.
Ndio.
Wewe ni dalali professional.
Sana sana.
Naleta kaoniko ntumami. Huyo mtu ambaye utakayenitafutia awe mwaminifu, yaani awe mkata majani ya ng'ombe zangu ambazo zipo pale nyumbani kwa ajili ya kukamuliwa maziwa ya mboga kuliko kuwa tunaenda Rubaga.
Fatuma namba yake ya simu naye lakini sikupe.
Kwa nini sasa unipatie namba ya simu?
Inavyoonekana wewe una akili mbili. Umekuja hapa unajifanya unamtaka Fatuma, unamdai pesa. Mimi najitolea pesa nakupa, wewe hutaki. Sasa sijui unataka nini?
Mimi ungenipatia namba ya simu kwa sababu mwenyewe nataka kuonana naye Fatuma yani.
Nasemaje? Namba ya simu naye lakini sikupi. Eh?
Nimekuja swala lingine tunaletea maswali. Nimekwambia nakuulizia Fatuma, sasa unanipa pesa. Wewe pesa tunakudai pesa nyingi wewe.
Kuhusu hilo tu imeisha, kijana yupo.
Otizo tontokalo kabibo lyansekele, nataka mwaminifu. Dada, samahani kidogo.
We.
Basi tutawasiliana sawa?
Ndugu yangu bado hatujamalizana bwana.
Nenda basi, kazi ambayo nimekupa ni kubwa mno, nitakulipa.
Kayogima. Mbona kama naisikualisha?
Kipuli, hebu nenda bana. Nenda, nimeshakwambia, tumeongea, tumemaliza, tukae tunazungumzia nini? Ebe shinango.
Lakini bado.
Uliensekere mkubwa tontokala, halafu olowenkaniza olowiza noja. Wewe. Tata, habari ya kwako?
Safi mzima.
Mimi ni mzima wa afya mno. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Moyo wangu umeupa burudani. Kiukweli dada yangu nikwambie, wewe ni beautiful.
Asante.
Yaani wakati unatoka huko mama yangu, nikaona kabisa kwamba wewe ndo yule yule uliotoka kwenye ubavu wangu.
Pesa ya kwangu mimi endelea kunivumilia. Pesa ya Fatuma naye vipi? Mbona shida kunielewa bwana? Hawataka tukorofishane bwana.
Kofishana kivipi?
Usinichanganye bwana.
Usinitishe hapo, utashinda kuishi hapo.
Usinichanganye bwana. So kwa vile soko unaweza tunakaa hapa tunasema kama mabwege.
Usinitishe. Usinitishe.
Usione mavazi ukaita dharau. Nakwambia
Mpe salamu Fatuma.
wewe dede bwana.
Unajua, ngoja nikwambie, mimi naitwa Mlekwa, ni mfugaji mkubwa sana wa ng'ombe. Ng'ombe zangu zote zina afya njema. Halafu ile Kahama yote ile ni ya babu yangu, yote tumeweka wapangaji. Yaani ukoo wetu tumebarikiwa kuwa na watu wenye pesa. Eh?
Kwa hiyo lolo mayo neno moyo gwane gwalizika na bebe aho nakubona tuli wawiza sana. Kwanza ntena sana na ukubinala hano.
Hebu tafadhali kaka. Hebu nenda kwenye point. Naona unazunguka hata sikuelewi.
Oho. Ah, point dada yangu. Nataka uwe mama bora wa nyumbani. Ng'ombe zinapokamuliwa huko, wewe unakuwa unashika daftari, unaandika lita za maziwa. Halafu ukinikubalia ombi langu, nitakuzalia watoto wa Kisukuma. Kwa uzuri ulionao dada, hustahili kukaa na mimba miezi 9. Ya nini? Eh? Unajichosha. Nipe mimi hiyo nafasi.
Hivi we kaka, ukijiangalia jinsi ulivyo kwanza ya kichwa chako hicho mpaka unyayo wako, unaweza kunimiliki mtu kama mimi?
Mwenyezi Mungu ana akili timamu. Kutoka huko mpaka huku ni Mungu amekwambia pita pale utakutana na Mlekwa. Utapata raha wewe. Achana na hawa wanaume suruali hawali wa kushiba. Sisi tunatumia aina nyingi ya vyakula. Kuna ugali dona, kuna ugali wa mhogo, kuna samaki sangara. Tukila hivyo tunapata mafuta na madini mwilini. Ukizaa mtoto beautiful.
Hebu niangalie kwanza.